Mbili hizi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na taarifa ambazo zinaenea kweli kweli kwamba FIFA wajumbe kamati ya maadili imeanza kufuatilia mpira wetu wa miguu nchini kwetu Tanzania na watafuatilia miezi miwili, yani kabla ya dabi na mpaka kuelekea katika uchaguzi. Ni kweli na taarifa hii kama ni kweli, je, kuna dosari yoyote imeingia ndani ya mpira wetu?
Unafikiria mambo yameanza leo? Mambo ya kwanza leo. Yaani ya kwanza leo hata kidogo ya mambo. Kwa sidhani hivyo vitu. Ni propaganda tu. Sidhani. Kama yapo basi mimi nitakuwa labda nilikuwa sifahamu, lakini ni propaganda tu. Ni zinaanzishwa na watu kuonesha kwamba kitu fulani kilichotokea sio kizuri. Unajua ubaya wa mpira wetu kumekuwa na Usimba na Yanga. Na ndio watu wanauendesha mpira. Sio tu kitimu, hata kishabiki pia. Kosa anaweza kalifanya Yanga, Simba kalipiga kelele. Na kosa kalifanya Simba, Yanga kalipiga kelele. Hakuna hata sehemu moja wakawa wote ni wamoja wa kuzungumzia mpira. Ikija swala la mpira huu. Kwa sababu watu wengi wametanguliza mapenzi mbele, yani mapenzi ya kitu mbele kuliko lile jambo husika. Ushauri nzuri.
Ndio.
Kuna vitu viwili, mfano tu. Kuna kupenda mziki na kumpenda mwanamuziki. Ndio kuna kupenda mpira na kupenda timu ya mpira.
Kupenda timu.
Sasa sisi kwa bahati mbaya tunapenda timu, hatupendi mpira. Ndio maana unaweza kumuuliza mtu msimu mzima akaniangalia Yanga tu, aiangalie timu yote zaidi ya Yanga. Maana anapenda timu. Mpenda mpira huo utakuta anaangalia hata mechi ya JKT na Namungo ataangalia. Sasa napenda mpira. Sasa huyo mara nyingi ukiongea kuhusu mpira ndio anakuelewa. Lakini mtu anayependa timu ukiongea kuhusu mpira hatakuelewa. Kwa sababu kuna wakati utazungumzia mpira ambao zingine haumfevi yeye na timu yake. Atakuona yeye ni msaliti. Na usaliti wao hawakuingizi kwamba hawasemi kwamba huyu ni mtu wa mpira, wanasema huyu ni mshabiki wa Simba.
Mpira.
Wengine wanasema mshabiki wa Shanzu wa Yanga. Kwa sasa yanakuja yote yale, kwa mtu anaangalia sehemu ya kutokea ni yapi? Ndio nini inaitwa propaganda. Ndio kama hizi. Maana yake ukisikia kama FIFA inaingilia kati, maana yake zingine kuna watu wameona kwamba lile jambo lililotokea labda la kuahirishwa mechi na labda zile picha zile za rais kweli si jambo zuri. Kwa tuwete propaganda kwamba FIFA inaingilia kati kuonesha kwamba hichi kitu hakikuwa sahihi. Sio nzuri, lakini ukiangalia ni usahihi tu. Ni usahihi sababu ambao watake wasitake waliofanya makosa makubwa ni bodi kuwasikiliza Simba mpaka Simba mchezo ukaahirishwa. Kuna Yanga nao walivyogomea, ulitaka ili jambo lisingiliwe kati kwa maana gani na serikali? Kwa sababu ilikuwa inakwenda pahala pabaya. Bodi analazimisha mechi iwepo. Yanga shasema wacheze. Na sio tu kucheza wacheze. Yanga walikwenda viongozi wao kuongea na bodi ya ligi, uliona mpaka mashabiki nao wamekwenda pale. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia jambo unaweza kuona kama la kawaida, lakini baadaye lingekuwa na athari kubwa endapo mchezo ungeendelea kuwepo na Simba angefika uwanjani mfano na marefa angekuwepo, sheria ingekuwa nasemaje? Yanga ashushwe daraja na anyang'anywe pointi ngapi?
Tatu.
Apewe Simba. Simba wangepewa zile pointi tatu, nafikiri hii nchi ingekuwa vipi?
Ingekuwa.
Wao wenyewe ingekuwa hatari, au TFF wenyewe ingekuwa kwenye hatari pale. Ile Karume unavyoiona ingekuwa ni hatari zaidi. Kwa sasa ya nini tufike huko? Ni mambo ambayo yanatokea yakae yapangwe kwa utaratibu. Yamepangwa, yametokea kutokea. Sasa yavyotokea haya ndio watu sasa wanaona kwamba kama serikali imetia nguvu kwenye masuala ya mpira, kwa FIFA wanakuja kukangua, kuangalia. Eh bwana, timu zote za NBC Premier League nchi hii zote zina magumashi yake. FIFA wakisema wafuatilie hapa ama anayepona.
Ricardo.
Eza kushangaa timu zikaja mpya, wakaja Wasafi FC, wakaja Crown FC, wakaja Clouds FC, zote zikawa ziponi. Sababu zote zina magumashi yake. Zote zinajua nini, yani zinachumaje matokeo yake. Kwa wakiruhusu FIFA, sio tu waruhusu tukio hili, waruhusu wakague FIFA kuanzia mashindano ya kimataifa mpaka mashindano ya ndani. We ama atakayebaki hapa. Na kama ingekuwa kuna jela au mtu aruhusiwa kuuliwa, tungekufa wote.
Baba Jenny bye bye.
We wote tungekufa. Kwa sababu wote tuna magumashi. Ifike pindi tukubaliane tu. Kama klabu yako imefanya makosa, kubaliane makosa. Haya mambo yalianzishwa na makosa yalipoanzishwa ni pale tarehe 8 ndio imezaa yote haya. Sasa kama nchi haikutaka wananchi wake wafike sehemu pahala pabaya, ndio maana hata katika maongezi alisema viongozi, mmeshindwa kumalizana wenyewe. Sasa tunamaliza sisi. Ndio moja la maamuzi yao, airisha hiyo mchezo, panga tarehe mpya. Full stop.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanakwambia hawajapewa kanuni wala sababu zozote za kupeleka mchezo mbele.
Kwani wao walipewa, kwani Yanga alipewa kanuni au sababu yote ya kupeleka ya kuahirisha mchezo tarehe 8?
Kulisemekana kuna viashiria vya rushwa.
Hawakupewa.
Hiyo wamesema mpaka leo wamesema hivi viashiria vya rushwa.
Havijatoka bado, barua ya uchunguzi bado haijatoka.
Sasa kama haijatoka kwa nini unapanga mechi?
Pia walinyimwa haki yao kufanya mazoezi Ricardo.
Mazoezi.
Kuna kanuni ipo inazungumza timu yote inanyimwa haki ya kufanya mazoezi. Maana ni mimi mtu aliye faini 500,000 tu. Watakiwa ni uripoti. Wakati unaripoti huku mechi inachezwa, ukisubiri majibu yako. Afu kamati inakaa inaangalia yale makosa, unaona ni makosa sahihi, Yanga anaadhibiwa na pia faini ya 500,000 tu. Haingiliani na kugomea mchezo. Unafahamu vizuri, haingiliani. Kwa hiyo katika haya kila mtu ana haki yake. Ikiwa wewe Simba uliona una haki ya mechi kuahirishwa, na Yanga naye alikuwa na haki ya mechi kuto kucheza tarehe ngapi? 15. Sasa yote haya tuyatoe, nyinyi si timu za mpira, nyinyi si mnatakana. Yote haya tuyatoe. Ishapangwa tarehe mpya na Yanga imekubali. Simba sio naambia Yanga hapa mmetukimbia. Sio na force hapa. Sasa kwa nini nao wamekuwa na mashaka sasa hizi? Kipigwe. Mchezo wa mpira jamani ni mchezo ambao uko wazi. Kipigwe pale tarehe 25 tumpate bingwa ya shughuli ishe.
Mbabe apatikane. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unaona wakienda kuchukua ubingwa msimu huu?
Haishindikani. Kwa sababu mpaka kufika hapo bado pointi moja ndio tofauti. Jumapili nafikiri wanacheza mechi za 29 29. Jumatano wanamaliza msimu. Yaani Simba nafikiri ubingwa wa Simba upo kwenye mikono ya Yanga na ubingwa wa Yanga upo kwenye mikono ya nani? Ya Simba.
Simba
Kwa haiwezekani. Kwani Simba je kumfunga Yanga?
tayari.
Kisha kumfunga Yanga. Kwa kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ubingwa wa msimu tena unakuwa ni ubingwa unakuwa mtamu kweli kweli. Kwa sababu unauchukua, yani unampokonya. Unajua kuna ile inaweza kushangaa umefungwa na Yanga mechi zote mbili. Afu ukabingwa, lakini ubingwa wenyewe umepiga wazembe wazembe wengine huko. Lakini ubingwa msimu huu kwamba Yanga akiwa bingwa anakuwa ameuchukua kwenye mikono ya Simba, na Simba akiwa bingwa anakuwa amechukua katika nini? Kwa yale maneno yayo si udugu nini?
Ndugu mala ubaya ubwela.
Udugu imara, ubawela unakuwa unaita mantiki ni wao. Ndio maana ukiangalia hizi mechi hizi, si Jumapili watu wote wanamaliza mechi. Kasoro wao tu. Ni wao wawili peke yao. Wewe unasema kwa nini hao wanamaliza wasimalize? Hapana, kwa sababu ubingwa unawahusu wao. Wengine wameacha mbali. Kwa hata kama wakibaki wao wenyewe wao wenyewe tu. Yaani ni vizuri. Kwa hiyo hakuna linaloshindikana. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Na ni Simba ambayo ishawahi kupata matokeo dhidi ya Yanga. Sawa nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni fainali ambayo wanatakiwa fahamu tu. Ubingwa wao upo kwenye mikono ya Yanga. Sasa wanataka ubingwa, wanataka kuleta tena siasa za mpira. Sasa hivi hakuna tena siasa za mpira. Sasa hivi kipigwe, watu wachukue mataji basi.
Ricardo, tukiachana na masuala ya mpira sasa tuje huku.
Huko kwenye ni sekta zenu.
Tumeona mwaka huu kumekuwa na JP, Jux na Priscilla imetikisa sana.
Ndio.
Hapa juzi imefungwa ndoa ya ndugu yetu, kaka yetu star mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu. Nao tutegemee kuona labda kwenye kamati huko mshaanza kukaa kuona kwamba inakuja jambo kubwa zaidi ya lile.
Siku mbili hizi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na taarifa ambazo zinaenea kweli kweli kwamba FIFA wajumbe kamati ya maadili imeanza kufuatilia mpira wetu wa miguu nchini kwetu Tanzania, na watafuatilia miezi miwili, yani kabla ya dabi na mpaka kuelekea katika uchaguzi. Ni kweli na taarifa hii kama ni kweli, je, kuna dosari yoyote imeingia ndani ya mpira wetu?
Unafikiria mambo yameanza leo? Mambo ya kwanza leo. Aina ya kwanza leo hata kidogo ya mambo. Kwa hiyo sidhani hivyo vitu. Ni propaganda tu. Sidhani. Kama yapo basi mimi nitakuwa labda nilikuwa sifahamu, lakini ni propaganda tu. Ni zinaanzishwa na watu kuonesha kwamba kitu fulani kilichotokea sio kizuri. Unajua ubaya wa mpira wetu kumekuwa na Usimba na Yanga. Na ndio watu wanauendesha mpira. Sio tu kitimu, hata kishabiki pia. Kosa anaweza kalifanya Yanga, Simba kalipiga kelele. Na kosa kalifanya Simba, Yanga kalipiga kelele. Hakuna hata sehemu moja wakawa wote ni wamoja wa kuzungumzia mpira. Ikija swala la mpira huu. Kwa sababu watu wengi wametanguliza mapenzi mbele, yani mapenzi ya kitu mbele kuliko lile jambo husika. Ushauri nzuri.
Ndio.
Kuna vitu viwili, mfano tu. Kuna kupenda mziki na kumpenda mwanamuziki. Ndio kuna kupenda mpira na kupenda timu ya mpira.
Kupenda timu.
Sasa sisi kwa bahati mbaya tunapenda timu, hatupendi mpira. Ndio maana unaweza kumuuliza mtu msimu mzima akaniangalia Yanga tu, aiangalie timu yote zaidi ya Yanga. Maana anapenda timu. Mpenda mpira huo utakuta anaangalia hata mechi ya JKT na Namungo ataangalia. Sasa napenda mpira. Sasa ule mara nyingi ukiongea kuhusu mpira ndio anakuelewa.
Lakini mtu anayependa timu ukiongea kuhusu mpira hatakuelewa. Kwa sababu kuna wakati utazungumzia mpira ambao zingine haumfevi yeye na timu yake, atakuona yeye ni msaliti. Na usaliti wao hawakuingizi kwamba hawasemi kwamba huyu ni mtu wa mpira, wanasema huyu ni mshabiki wa Simba.
Mpira.
Wengine wanasema mshabiki wa Shanzu wa Yanga. Kwa sasa yanakuja yote yale, kwa mtu anaangalia sehemu ya kutokea ni yapi. Ndio inaitwa propaganda. Ndio kama hizi. Maana yake ukisikia kama FIFA inaingilia kati, maana yake zingine kuna watu wameona kwamba lile jambo lililotokea labda la kuahirishwa mechi na labda zile picha zile za rais kweli si jambo zuri. Kwa tuwete propaganda kwamba FIFA inaingilia kati kuonesha kwamba hichi kitu hakikuwa sahihi. Sio nzuri, lakini ukiangalia ni usahihi tu. Ni usahihi sababu ambao watake wasitake waliofanya makosa makubwa ni bodi kuwasikiliza Simba mpaka Simba mchezo ukaahirishwa. Kuna Yanga nao walivyogomea, ulitaka ili jambo lisingiliwe kati kwa maana gani na serikali, kwa sababu ilikuwa inakwenda pahala pabaya. Bodi analazimisha mechi iwepo. Yanga shasema wacheze. Na sio tu kucheza wacheze. Yanga walikwenda viongozi wao kuongea na bodi ya ligi, uliona mpaka mashabiki nao wamekwenda pale. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia jambo unaweza kuona kama la kawaida, lakini baadaye lingekuwa na athari kubwa endapo mchezo ungeendelea kuwepo na Simba angefika uwanjani mfano, na marefa angekuwepo, sheria ingekuwa nasemaje? Yanga ashushwe daraja na anyang'anywe pointi ngapi?
Tatu.
Apewe Simba. Simba wangepewa zile pointi tatu, nafikiri hii nchi ingekuwa vipi?
Ingekuwa.
Wao wenyewe ingekuwa hatari, au TFF wenyewe ingekuwa kwenye hatari pale. Ile Karume unavyoiona ingekuwa ni hatari zaidi. Kwa sasa ya nini tufike huko? Ni mambo ambayo yanatakiwa yakae yapangwe kwa utaratibu. Yamepangwa, yametokea kutokea. Sasa.